Kwa sasa kumekuwa na uvumi kwamba mbele ya kamera hakuna mzee, na kupitia dhana hii mashabiki wengi wamegundua kwamba njia nzuri ya kuweza kumjua star kama ni mzee au sio mzee basi ni kuweza kufahamu umri wake. Kwenye interview kadhaa ambazo mastaa wa tamthilia hii ya Dunia wamekuwa wakizifanya, mara nyingi wamekuwa wakiulizwa maswali mengi, waandishi wamekuwa wakiwauliza na hasa wakiegemea katika upande wa kuweza kufahamu umri wao, yani mastaa hawa waweze kuwafahamisha mashabiki zao, yani watazamaji wanaowafuatilia waweze kuwajuza umri wao. Na kama mnavyofahamu, mastaa wengi huwa hawapendi sana kuweka taarifa zao. Tumekuwa tukiwaona mara nyingi wakielezea kuhusiana na majumba yao, magari yao wanaomiliki, lakini tukija katika swala lazima la umri wamekuwa wakikimbia na kujificha kwenye majani. Na mara nyingi hata kama ikitokea kibano kweli kweli, basi anaweza katika umri wake akatia chumvi au asitie chumvi, lakini wengi wao wamekuwa wakifunguka wakitaja umri wao. Sasa swali linabaki, je, huo umri wanaotaja kwenye interview ni sahihi au sio sahihi? Basi jibu lake liko hapa na moja kwa moja niweze kukualika. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni mara yako ya kwanza na unatazama video hii, lakini pia kama ni mpenzi wa mastaa hawa unawakubali na unawapenda kinoma noma, basi naomba uweze kuonyesha upendo wako kwa kuhakikisha unabonyeza neno subscribe. Sasa moja kwa moja niweze kualika, na kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, nitakwenda kufahamisha umri wa mastaa hawa, na umri wa mastaa hawa jinsi nilivyo categorize ni kutokana na data mbalimbali ambazo nimezipata kutoka sehemu mbalimbali kupitia interview zao, lakini kuweza kuwauliza baadhi ya mastaa ambao ni marafiki zao waweze kutuambia ukweli na uhalisia, pia kujaribu kukisia kwamba je, alichokisema ni sahihi kwa kuwauliza watu wao wa karibu. Sasa moja kati ya kitu ambacho nimekuletea hapa, hasa tukianzia na mastaa ambao naanza na star mmoja ambaye ameweza kuibuka kwa sasa, yeye anafahamika kama Sofia. Sofia ni miongoni mwa mastaa ambao kama ni mtazamaji wa episode za kuanzia 100 na kitu huko, bila shaka umeweza kumuona, anaitwa Sofia ambaye Amani amekuwa akimtongoza sana na hatimaye ameweza kumharibia kabisa future yake au mipango yake, hasa katika swala zima la masuala ya ndoa, ambapo amejikuta akiingia katika tendo la ndoa bila ya umri kufika. Sasa binti huyu ni miongoni mwa mabinti ambao kumtazama kwa sura unajua ni mkubwa sana, lakini bado ni mdogo tu. Umri wake ni umri wa miaka 21, na hii ni kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, hasa kuweza kutafuta katika sehemu mbalimbali, pia kuwauliza watu wake wa karibu. Sasa mwingine ambaye anafuata hapo anafahamika kama Sibomana. Bila shaka watu wengi wamekuwa wakimfahamu vizuri sana na wamekuwa wakimfuatilia, na amejikuta akiteka na kuchukua mashabiki kadhaa ambao wamekuwa wakimfuatilia. Sasa huyu anafahamika kama Sibomana, yeye ana umri wa miaka 23, lakini pia mwingine ni Mdeme ambaye miongoni mwa watu ambao ni familia moja, wanaishi katika familia ya pale kwa Mdeme. Mdeme ndio father house, alafu mother house ni Ailini. Lakini pia kama nilivyokujuza, Mdeme ana umri wa miaka 38, lakini pia Ailini ni umri wa miaka 36. Hiyo ndio nyumba imekamilika vizuri kabisa. Tuje kwa upande mwingine, labda tuende katika nyumba ipi? Tuelekee katika upande wa kule kwa kina Tony. Pia tuweze kumuona Cathy, pia tuweze kumuona pia kwa upande wa Jordan. Sasa tukija upande wa Cathy, yeye ni mwanadada tu mwenye umri wa miaka 25, bado binti binti mzuri sana, lakini pia kwa data mbalimbali ambazo ni sahihi nahisi bado tunaendelea kuzichakata, lakini kwa mujibu wa interview mbalimbali na kadhaa, basi amekuwa akitaja umri huu. Basi mwingine ambaye tunafuata hapo ni Mudi Muzungu ambaye huyu ana umri wa miaka 30, 31 kwa mwaka huu. Basi mambo ni mazuri kabisa. Tukija katika upande wa mwingine ambapo unakuja kwa upande wa Cindy, pia ni ana umri wa miaka 32, lakini pia tukija katika upande wa Jordan ana umri wa miaka 30, lakini pia Amani pia ana umri wa miaka 31 mwaka huu 32. Sasa mwingine ambaye watu wengi wamekuwa na hamu ya kuweza kufahamu ni upande wa Vai. Vai kama unavyofahamu ameshakwisha kuolewa, pia ana mtoto. Yeye umri wake ni miaka 29. Lakini sasa tuje katika mbabe mwenyewe ambaye watu wengi wamekuwa wakitamani waweze kufahamu. Na kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakimsubiria huyu uweze kumfahamu ni mzee Manyanya. Kama ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa na hamu ya kuweza kumsubiria uweze kumfahamu, basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment. Kama ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa na hamu ya kuweza kumfahamu, basi nijuze hapo kwenye comment, kisha niweze kukufahamisha kwamba Manyanya umri wake ni upi. Manyanya kumekuwa na taarifa nyingi sana, na wakati wa interview amekuwa akitoa onyo au akionyesha kukwepa sana, hasa katika upande wa swala zima la mpenzi wake. Amekuwa hapendi kumweka wazi, lakini pia hapendi kabisa kuongea kuhusiana na mahusiano yake, lakini amekuwa akijinadi kuhusu jinsi alivyopata mafanikio, lakini pia vitu kadhaa. Lakini kwenye swala la umri tunapokuja hapo ndipo inatubidi tuweze Tuweze kufungua makaratasi yake ya mitihani, aidha data zake kutokea katika sehemu mbalimbali hasa ambapo amekuwa akipita. Kwa hivyo katika kupita pita basi tukaja tukaona kwamba Manyanya umri wake ni miaka 35, umri wa miaka 35 hapo kuelekea mbele na kurudi nyuma hapo kwenye umri wake. Sasa katika vyanzo mbalimbali hasa watu wengi ambao wamekuwa wakionyesha video nyingi hapa katika mtandao wa YouTube wamekuwa wakielezea kwamba umri wake ni miaka 30, wengine 31, wengine 32, wengine 33 na wengine. Sasa mimi nimekuwa nikienda deep hasa katika upande wa comment nikijaribu kusoma hasa, je, watazamaji wao wasije wakahisi labda sisi yani tunawaona kama vile kuna msemo ambao fulani hivi watu wanasema kwamba mnatuona kama sisi ni hivi fulani. Sasa nimejaribu kupitia maoni ya wengi sana, wamekuwa wakitabiri mara data zinapotolewa kwamba Manyanya na umri wa miaka labda 30, kwenye comment mashabiki wamekuwa wakisema hapana, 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 msituone kama sisi ndio hivi na hivi, sitaweza kutaja hivyo. Basi kutokana na maoni hayo, mashabiki wengi wamekuwa wakilenji sana kwamba umri wake huenda ni miaka 32 hadi 39. Wengine wamesema ni 40 kabisa, kwamba huu ni dingi kabisa. Basi nikwambie tu kwamba Manyanya umri wake bado hajafikisha miaka 40, bado ni kijana kabisa, na ndio maana hadi hivi sasa bado anapambana ili kusudi kuweza kuhakikisha lengo lake la kuweza kuwa. Basi kwa taarifa nyingi na zaidi na hisi nitakuletea hapa update, na katika video itakayofuata basi nitakufahamisha juu ya maisha yake halisi ya Manyanya. Nitakuelezea kuanzia mwaka aliozaliwa, halafu kupitia mwaka aliozaliwa halafu utakalkulate hapo, na pia nitakukalkuletia, nitaweza kukufahamisha. Basi kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi katika video itakayofuata ambayo nitakufahamisha umri wake, maisha yake, historia yake kwa ufupi, kwa ujumla. Basi hakikisha unaonyesha upendo wako, bonyeza neno subscribe, kisha tuweze kukutana katika video inayofuata. Asante kwa kuwa na mimi. Hii ni moja kwa moja JP.